Ndomo. Wana. Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. Ati Ruto 10 bila break. Hey, Wakenya, tunatumika tutakufa sisi wote hapa tuko hapa. Na tutabeba akili hadi tukufe. Oh, nimesikia memba amesema hapa, lakini hata kama Ruto ni mbaya aje, lakini Natembeya upresident hayuko kwa akili yake. Hiyo nayo tuongene tu kweli. Kuna mtu anaweza kuwa president lakini kwa Natembeya, sasa Natembeya ametoa William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Mr. Speaker, nimesikia mmeongea mambo ya jamii. Kama wewe ni Mkenya na bado unaongea mambo ya jamii, I think inafaa upeleke Mathare pima akili. Jamii yetu hiyo ndio inafanya sisi wala tuweze ungana. Kila mara ukiongea ni jamii, jamii, jamii yetu, Jaluo, Kikuyu, inafika hapa Dono. Mr. Speaker, maisha iko juu na kila mtu anajua maisha iko juu. Na maisha iko juu ina depend maisha iko juu kwako aje. Kuna mtu yeye yako tu ni yeye hataki kula chakula naye iko ni yeye hataki, na kuna mtu wako kukula kwake ni shida. Huyu ndio inatumika, na tunaambiwa tutaulizwa. Baba yetu tunampenda Honorable Raila Amolo Odinga. Baba, Kenya ground ni mbaya, na ukweli yenye iko watu naye wataki Ruto. Hii ni ukweli yenye iko, watu wataki Ruto, na sisi hatukumpigia kura. Sisi hatukufanya nini? Hatukupigia William Samoei Ruto kura. Na tujiulize kwanza, tunataka kutoa William Samoei Ruto, ni sawa. Tukitoa William Samoei Ruto tunaweka nani?
Sinatembea.
So Mr. Speaker, I think kwa miaka zote maisha ijai kuwa juu venye iko sahihi. Na ningependa kuambia serikali, raia watakage tu maneno, na hao watu ni wajinga wenye kwa hapo wote. Wakiamua wameamua, ni mambo hatutaki, wataki mambo. Bado watu wanakula tu, kuna kitu ya kukula itafika hapa mbele, hakuna kitu ya kukula bwana, watakuja. Mr. Speaker, hakuna kitu mbaya kama njaa. Njaa inaweza fanya upite mahali ukiambiwa sasa enda upite mahali ulipita, uweze pita. Mr. Speaker, maisha iko juu. Na unasikia juzi tunaambiwa ati pesa ilipotea 1.3 trillion. Ati tena mtu anakuja hapa kuleta mada ati kwa nini tunaona wivu mapasta wakipewa sadaka. Wacha nianze na Kenyatta. Kuna mahali popote ulisikia Jomo Kenyatta ametoa sadaka ya 20 million?
Hakuna.
Iko
Hakuna. Haiko.
toa Kenyatta, leta Moi ati mimi
Moi. Daniel.
Daniel Toroitich Arap Moi nimetoa sadaka ya 20 million.
Arap.
Utangoja hadi Yesu rudi.
Sasa iko kabisa.
Kibaki angetoa sadaka mingi ni 1000 na ni president.
Na hiyo doa anatoa na bado anafanya nini? Analia. Hata unajua kuna vitu vingine na watu wa media, nyinyi ndio mnawekaga tu maneno kwa akili yetu tu peke yake. Unataka kuniambia mtu analala njaa Soweto na unamwambia ati 20,000, 20 million mi pesa nalala nayo ati ni sadaka. Wanaendea Sunday, wanasema wanaendea Sunday. Na hii ni onyo kwa pasta mwingine tena. Ruto anaweka pap on Sunday nyingine wanakujia. Bwana raia wamechoka bwana. Watu wanaumia. Hakuna kazi. Saa ifanyi na tunaambiwa tu sawa saa inafanya.
Uhuru alipeana kwa church.
So sisi tunaomba tu unyenyekevu. Baba Raila Amolo Odinga. Oh, tunajua venye serikali iko na watu wanaumia. So please, chukua maisha ya Wakenya na maisha ya Ruto. Kenya tuko watu milioni ngapi? Na William Samoei Ruto ako ngapi? Angalia maisha ya watu, angalia penye maisha iko. Na tukiangalia hivi, tuangalie nyuma wakati wa maandamano. Bado wewe umekaa hapo utapewa 200 atienda maandamano. Mimi nasemaga tu hapa. Mimi naye siendi maandamano yote. Mimi ati ni toka tunaenda maandamano siendi.
Leta Biblia Mheshimiwa Spika kule kiapo.
Ati naenda maandamano. Unaenda wengine faidiki. Unaenda maandamano unapata Jaluo anang'ang'ana anang'ang'ana anang'oa nini? Kikuyu amejificha tu hivi. Kijaluo anang'ang'ana anang'ang'ana na nguvu yake yote. Kikuyu amekaa tu ng'oa. Anasema kimoyomoyo asisikie. Anang'oa na wacha anaenda mbio anaenda maandamano. Kikuyu sasa ndio umeng'oa eh. Anachukua nenda kupima. So Mr. Speaker, hii maandamano ukisikia mtu anaongea maandamano, ukisikia mtu anasema twende maandamano, anajua faida ya maandamano. Mwenye maandamano amsaidii, hawezi sema twende maandamano. Kama maandamano akusaidii, unasema twende maandamano. Raundi wa Kenya tusikubali kutumika. Hii mambo ya ukabila, hata Jaluo mwenzangu, mimi kama Kikuyu, mimi kama Jaluo, wacha niende kwetu Siaya, niende niongee Kijaluo. Usikubali kutumika. Unalipa pesa, atiende ngoje moto upige. Mwambie unataka nipige wewe. Chukua hiyo pesa pia kijana yako. Sisi wenyewe tusikubali kutumika, itakuwa ni sawa. Hawa na sisi ni wajanja, wamekaa tu mahali sasa wanatupima tu. Si atoto wako tu hapo, wametuma watu hapo. Endeni mpime akili huko. Raila sasa ameongea, walikuwa na Uhuru. Waliongea nini? Stori zao. Na wewe unalala kwa nyumba kama mimi. Mtoto wako aende shuleni. Ati unasikia mtu anasema ati Ruto 10. Hata wewe unasema tu Ruto 10. Na ukiulizwa kwa nini aende 10? Si nimesikia nani amesema. Haya, kwa nini ukiuliza mtu ati kwa nini hutaki Ruto? Si nani hataki Ruto? Kwanza jiite mkutano wako kwanza. Hiyo jini ya mtu anatubebea akili. Kila mtu akiwa na akili yake. Kama uko hapa, kaa na akili yako. Usikubali mtu akubebea akili. Wewe unapigia simu masaa ya vita. Ati kuja chukua, wewe chukua tu pikipiki. Wakati wa maandamano mimi nilikuwa napiga simu hapa. Ama ni uongo? Si mimi nilikuwa napiga simu hapa. Asubuhi na mapema Musa anaingia hapa. Naweka loud. Forward tunakuja chuo. Tunaenda maandamano. Na mtu anapewa 300 300 300. Sasa ile umepewa 300 na hujarudi.
Na sisi pia Mr. Speaker, kuna vitu zingine tukue serious, Mr. Speaker. Hapo ndio nilikuwa nakujanga hapa. Nimeingia kwa gari, kwa gari, kwa gari, kwa gari na 300, kwa gari na 300.
Toboa yote.
Mr. Speaker,
Toboa. Hiyo ni wakora.